Utu wa kale unafikiri ni tabia ya asili.
Something that the old man is the traditional habits.
Amen.
Amen. No.
Utu wa kale ni yale yako uliyofanya kule nyuma kabla hujaokoka.
The old man are those things you did back then before you were saved. The old man.
Utu ni yale uliyoyafanya ile njia za shetani kabla hujaokoka.
This old man are those ways of the devil before you are saved.
Sasa utajikuta kwa kuwa huna kutaka, utaishi kanisani, dada na ndugu muongo.
So you'll find yourself, because you do not want, you will live in the church, but a false brother.
Mimi sikuendea njia hii, mimi sikufanya hivi.
I did not go through that way. I did not do that.
Mtu muongo hana kutaka, hana kutaka, na hatapata uwezo wa kushinda huu utu wa kale, wa kutoka kwa utu wa kale.
A liar does not want. He's not willing. And he will not get the power to overcome this old man. To come out of the old man, when he speaks, when he amends, that's when he will put off
Anaponena, anapotengeneza, ndipo sasa uvua na avae utu upya, ambaye ni neno la Mungu
and put on the new man, which is the Spirit of God, and the Holy Spirit
na Roho Mtakatifu atakujalia kutoka kwa utu wa kale, kama wewe mwenyewe uko tayari, kama wewe mwenyewe uko tayari.
will enable you to come out of the old man if you will be ready. If you will be ready.
Utu wa kale uliuvaa, dhambi ya zinaa inahubiriwa, watoka hapo wanafanya hayo.
The old man you put on, before fornication was preached, you are doing that.
Uchungu unahubiriwa, watoka hapo ndajaa uchungu na mwingine.
Bitterness is preached. You come out of this place and you are bitter to another.
Amen.
Amen.
Chuki inahubiriwa, watoka hapo ndapita mwingine humsalimii, maana kuna utu wa kale ambao haujavulika maishani mwako.
Hatred is preached. You come from this place and you get someone you cannot greet him because you have the old man that you have not been put off from your life.
Unakuta wahubiriwa, lakini matendo ni utu wa kale.
It's preached, you find, but what you do is the old man.
Unakuta wasikiliza mtu wa Mungu, lakini unayeendea ni utu wa kale, haujavulika maishani mwako.
And someone receives the man of God, but whatever you go to is the old man. It has not been put off from your life.
Jioni ya leo kubali uvue, kama vile Mungu aliyenisaidia wa missionary, nikauvua, nikavaa utu upya wa kukataa uzinifu na kushinda uzinifu.
This evening, accept to put off. As God of missionary helped me, and I put off, and I put on the new man of refusing fornication and overcoming adultery.
Kasamehewa, nikapona kaswende.
I was forgiven and healed of syphilis.
Kapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Nikapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Nikapona kwa jina la Yesu.
I was healed in the name of Jesus.
Mtu aliye tayari.
One who is ready.